Baba yetu mwaminifu, Mungu wetu wa mbinguni, Bwana, ninakualika karibu Roho Mtakatifu Bwana katikati yetu, ili Bwana upate kusema nasi maneno haya ya uzima. Sema na watoto wako Bwana, fungua masikio ya kiroho na macho ya kiroho, na karibu Bwana Yesu upate kunitumia kama chombo chako kiteule, ili Bwana pate kufungua fahamu za watoto wako katika kuweza kufahamu na kuelewa maneno haya ambayo Bwana unakusudia kusema nasi. Nitumie kama chombo chako na funga malango ya kuzimu hayana mamlaka. Asante Bwana Yesu Kristo, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Kwa wakati mwingine mzuri ambao wametupatia, na leo tena ikiwa imempendeza Mungu, ili somo tunakwenda kujifunza, somo ni kubwa sana na ni pana, kwa sababu tunakwenda kutufungua zaidi ufahamu zetu. Kama kuna maeneo adui alikuwa ametufunga kwa kutokujua, basi tutakwenda kutoka usingizini. Ni somo lenye umuhimu wake kabisa kabisa kabisa. Moja kwa moja nitakwenda kutaja kichwa cha somo letu la leo. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema umuhimu wa wazazi kuwa kielelezo kwa watoto wao. Umuhimu wa wazazi kuwa kielelezo kwa watoto wao. Moja kwa moja sasa tutakwenda katika somo letu hili la leo ili tuweze kuona kwamba ni mambo gani ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwanza kabisa nitangulie kusema mzazi kama mzazi, mzazi amewekwa na Mungu mwenyewe ili kupitia huyu mzazi aweze kuzaa. Tunakumbuka kwamba Adamu na Hawa walipewa agizo wazae, waongezeke, wajaze dunia. Lakini si kwamba tu kwamba vile viumbe wanavyovizaa kwamba wataviacha hivyo hivyo kama vilivyo, bila kuvipatia mafunzo, bila kuvielekeza kwamba viishi namna gani. Hapana. Maana yake ni kwamba lazima anayezaa aweze kuongoza au kuelekeza kile alichokizaa kwamba kiendeje. Utaona mamba akizaa mamba, maana mtoto wa nyoka ni nyoka. Mamba anapozaa mamba, wale watoto wa mamba, kama mamba anakula madudu kwenye maji, na wao wale watoto wanakula madudu kwenye maji hivyo hivyo. Bata, yeye bata amezoea mazingira ya uchafu uchafu, anapototoa yale mayai yake, wale watoto wake wa bata wale na wao huwa watakwenda kwenye tope hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wanafata zile nyendo za mama yao au za wazazi wao. Sasa wanadamu wengi sasa tumebugi step. Mungu kwanza anatueleza kwa habari kwanza ya kielelezo. Nataka nitoe maandiko kadhaa kwanza kwa habari ya kielelezo ili uweze kujua haya mambo ambayo zaidi sana yamefichika. Katika Yohana sura ya 13 na ule mstari wa 15. Yohana sasa sura ya 13 na ule mstari wa 15. Hapa maandiko yanasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Huyu ni Yesu Kristo, yeye ametupa kielelezo. Ndio maana unaposikia mtu anakuambia yafuateni nayo yasema, lakini nayo yatenda msiyafate, huyo ni mchafu, ni mwovu. Kama wewe ni mwalimu, unachokifundisha lazima ukiishi. Yamekushinda wewe, nyamaza kimya, uweze kuwafundisha wengine yale ambayo wewe yamekushinda. Hapa Yesu anaongea habari ya kielelezo. Twende tena Tito sura ya 2 na ule mstari wa 7. Tito sura ya 2 na ule mstari wa 7, maandiko yanasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Andiko jingine pia katika Timotheo wa pili sura ya 1 na ule mstari wa 13. Timotheo wa pili sasa sura ya 1 na ule mstari wa 13. Maandiko hapa yanasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu.
Hapa tunaelezwa kwa habari ya kielelezo. Wazazi wengi ndio wamechangia watoto wao kuharibikiwa. Kuna mtoto mmoja, tena alikuwa ni mtoto wa ndugu yangu. Siku moja, ni mdogo sana, yuko kama darasa la kwanza. Huyo kalikuwa kasichana kakike tu kamevaa suruali, nikawa nakwambia, wewe kuvaa suruali ni dhambi. Akasemaje? Mbona mama mwenyewe anavaa? Mama yangu mwenyewe anavaa, sio dhambi. Nitaenda kumuuliza mama. Unaona? Sasa mtoto yeye siku zote huwa anaangalia wazazi wake wanaongea nini, wazazi wake wanafanya nini, wazazi wake wanatenda nini. Ndio maana zile familia unazokuta, yani mama akiagiza mwanae mwiko, kalete mwiko na tusi limefuata juu. Kalete maji ya kunywa na tusi imefuata juu, kifurani chako, kalete maji. Mjinga wewe, lete hivi. Hizo familia, wale watoto wanaozaliwa na kukua katika ile mazingira watakuwa wamejaa matusi kwenye vinywa vyao. Kwa sababu gani? Tangu ni wadogo wameshazoeshwa, yani wanaona kama vile hii ndio style ya maisha. Na wazazi wengine ndio wanaofundisha ukahaba watoto wao, wanafundisha umalaya. Halafu wakishaanza kuharibikiwa wanaanza, oh, sio wewe kashindikana, sio kashindikana. Wewe mwenyewe mzazi ushakashindikana. Mzazi mwenyewe anavaa mavazi yasiyo na adabu, sehemu za siri ziko nje zinaonekana. Watoto wako pale wanajifunza nini? Mtoto akakuwa anaona mama anavaa kimini, mama anavaa maziwa nje, mama anavaa vikopa wazi, mama anatembea huku mapaja yako nje. Mtoto yeye unafikiri anajifunza nini? Yeye anaangalia kile ambacho mzazi wake amefanya, kwa sababu mzazi huwa ana sehemu kubwa sana ya kumshawishi mtoto wake. Ndio maana wengi jinsi walivyo, kama mama ni mchawi, unakuta na watoto wengine ni wachawi vile vile. Kwa nini? Huwa wanarithi yale matendo yao, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka. Unaona? Kwa hiyo wazazi wengi watakwenda kutoa hesabu kali sana mbele za Mungu. Kwa nini? Maisha yao waliokuwa wanaishi yalikuwa ni kielelezo kibovu mbele za watoto. Ndio maana hata watoto siku hizi hawana adabu. Zamani vilikuwa vinatandikwa fimbo, viboko, hata kama ni cha jirani, kamata tandika fimbo, tena jirani anakuja na kushukuru. Lakini siku hizi ukikitandika hata makofi, jirani anaanza kusema, oh, umenipigia mwanangu, sijui vitu gani, kelele takataka. Ndio wanaowaozesha watoto, kwa sababu ukitaka kuweza kuangalia na upate kujifunza, angalia vizuri. Siku hizi watoto wengi wameanza kupanda juu vichwani, yani wanawapanda juu wazazi wao vichwani. Yani kwa nini? Kwanza hawakemewi, pili hawapigwi, yani yamelelewa kama mazezeta tu, kama vile mamsukule tu, yani eti halipigwi, eti mtoto wa bosi halipigwi, inakuwa kama ni msukule. Maandiko yameshasema usimnyime mtoto wako mapigo. Kitoto kinafanya ujinga, mzazi anachekelea, haya anachekelea. Haya baadaye kimeanza kuvuta bange, kwa kuwa tangu zamani hakikemewi, hakionywi. Mzazi anashindwa sasa. Ndio maana anasema hivi, samaki mkunje angali mbichi, akisha akomaa, akisha kauka huwezi kumkunja. Ilitakiwa zile stage za kwanza viboko vianze. Na ndio maana kuna mazingira mengine unakuta wamekuja wageni nyumbani. Wamekuja wageni, unaweka kiti akae mgeni. Lile toto ndio linakuja, lile toto linakalia kile kiti. Hiyo ni adabu mbovu. Hapo wageni wameshakuja, unaanza wewe toka hapo. Wewe mzazi huna mafunzo wewe. Tangu mwanzo ulikuwa wapi? Ulikuwa hujawahi kuambia kwamba mkiona wageni wamekuja hapa, sitaki hata kuwaona hapa, mnakaje mbele za wageni kwenye viti, mnatafuta nini? Sasa mzazi tena siku nyingine unaenda sehemu fulani, unaletewa aidha hata kinywaji, umeletewa pale, kitoto kinaanza kulia, kitoto cha lile eneo kinaanza kulia, na mimi na mimi. Hiyo ni adabu mbovu. Mzazi huna malezi. Mzazi tabia yako ni mbovu, huna malezi. Mtoto lazima anapofika tu mgeni, lazima mtoto awekwe mbali pembeni. Yule mgeni, huyo mtoto huyo mgeni hamhusu, hahusiani kabisa. Ndio maana siku hizi vingi vinaibiwa. Wanakuja majambazi nyumbani, hodi vinajipeleka kimbelembele, vinatekwa, vinaibiwa. Kumbe wale waliokuja wana nia mbaya, hawana nia nzuri, kwa kuwa watoto washaachiliwa, yaani kama misukule mazezeta yenyewe yanaenda tu, na wazazi hata hawajielewi. Lazima mzazi wewe uliye mkubwa, unaposikia mgeni ndio wewe wa kwanza kwenda kuangalia nani aliyekuja.
Watoto wakae pembeni, mazungumzo yenu ninyi wasiyafuatilie. Kizazi cha sasa hivi kimeshaoza, kimekuwa kibovu. Yaani mgeni yuko hapo, tena ndio anakaa hapo, tena anaanza kumsumbua na mgeni. Tena amekuja na simu ya smartphone, linanyang'anya ile simu. Linalia. Simu, simu, simu. Mzazi una maadili mabovu. Ndio maana hii sheria Ulaya, wale ambao mnaokuwa mnanifuatilia, ambao mko Ulaya, mnaelewa kinachokiongea sasa hivi hapa kwamba Ulaya mna sheria ambayo ishawekwa kabisa kwamba mtoto ni marufuku kupigwa fimbo. Akipigwa mtoto fimbo anakushtaki polisi na unafungwa mzazi. Wengi mnajua hili ni kweli. Huwa ni mpango wa shetani, kwa kuwa fimbo inanyosha. Mtoto inalialia tu ovyo, inakuwa likilizi, inalialia tu. Wewe unasema mwanangu unampenda, huyo ujue umpendi, ujue wewe unamchukia. Kama umnyoshe tabia zake, huna upendo wewe, kwa sababu baadaye atakuja kuharibikiwa. Kinaanza kulia, mama pipi, mama Jojo, na mimi unakipa. Sasa ameshakuwa amezoea hivyo. Siku hana hela, atakwenda kupalamia mpaka waume za watu, atafanya sana uzinifu, watamzini. Kwa nini? Ashazoea, akitoa tu hela ameshapewa. Akitoa kamasi hela ameshapewa. Sisi tunasoma shule hata viatu hatuvai, tunaenda peke. Alafu siku hizi kina kama mimi siendi shule sina viatu, kijinga kweli hicho. Na wewe mzazi ni mjinga vile vile. Mimi nakwambia tu kweli. Unachukia chukia. Unakubali kubali, unakataa kataa. Mimi nakwambia ukweli. Katika Mithali sura ya 23, Mithali sura ile ya 23 na ule mstari wa 13. Mithali sasa sura ya 23 na mstari wa 13. Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Unaona, kumbe fimbo ina eneo la kumnyoosha mtoto. Tabia zimekuwa mbovu mbovu, unaona kinawavuavua nguo wenzie, tandika fimbo, kinajifunza nini pale? Na wazazi wengine mambo yenu ya ukubwani mnayafanya na watoto wanawachungulia. Ujue wanaenda kufanya practice na wao, wanafanya practice, wanaangalia kwamba walikuwa wanafanya hivi. Halafu akishaona utupu wenu watoto ni laana. Yaani mzazi unakuwa mlaani mwanao akiona utupu wako, yaani akiona uchi wako ni laana. Laana kabisa. Ndio maana mzazi, viungo vyako vya sehemu za siri mtoto haruhusiwi kuviona. Akiviona umemlaani. Tunakumbuka habari ile ya Hamu, Yafeth na Shemu, baada ya kumwona baba yao akiwa uchi, alipolewa pombe akawa uchi, yule aliyemuona yule alilaaniwa yule. Lakini wenzao wakaenda kinyume wakamfunika nguo. Lakini yule aliyemtazama yeye ana uchi baba yake alilaaniwa. Sasa wazazi wanafanya vitu vyao, watoto wanasikia. Aya, wanajifunza nini? Aya, kwenye fimbo tumalizie kwenye fimbo pia hapa. Mithali sura ya 22 mstari wa 15. Mithali sura ya 22 mstari wa 15. Hapa maandiko yanasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Unaona, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Sasa kwa hiyo mwanangu hapigwi, nani kampiga mwanangu? Nitamuonyesha, nitamkomesha. Ujue unajikomesha mwenyewe. Kesho akianza kuwa mvuta bange, akaanza kuwa shoga, akaanza kukufirwa, mzazi utasemaje wewe? Kwa kuwa alifanya mambo maovu mabovu, halafu wewe ukachekelea. Sio kwamba labda anatukana, hamna, yameandikwa. Yameandikwa, ufiraji umeandikwa, ufiraji, ufiraji. Hakuna kuficha jambo hapa. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Wafiraji hawawezi kuingia mbinguni, walawiti hawawezi kuingia mbinguni, wasagaji hawawezi kuingia mbinguni, mashoga hawawezi kuingia mbinguni. Sasa mtoto wako anaanza kuonyesha tabia mbovu, yeye tunaanza kumpiga, kumkemea. Sheria yetu sisi imetukataza kupiga watoto, ndio maana yanaharibikiwa. Kwa nini? Maadili, ubovu umeshaingia. Na Mtoto huwa anajifunza sana kile anachofanya mama au baba. Wazazi, yale mambo wanayoyafanya ndiyo mtoto anaweza kuyarithi. Unaona, hata katika mambo ya kimungu mtu anaweza karithi imani. Babu alikuwa kaokoka au bibi alikuwa kaokoka, kuna uwezekano mkubwa wa mjukuu kurithi wokovu na yeye akarithi matendo ya kimungu. Kuna uwezekano bibi alikuwa mchawi, mjukuu atakuja kuwa mchawi vile vile. Kwa nini? Kuna urithishano fulani ambao anaenda kupewa yule mtoto. Utaona katika Biblia kuna mama alikuwa anaitwa Loisi. Huyu bibi alirithisha imani ya wokovu, mjukuu wake akamrithisha. Kwa hiyo ndio maana hata wachawi wengine ndani ya familia, uliza, ukimkuta mtu mchawi, angalia kwenye ukoo wake, utakuta babu yake au bibi yake alikuwa mchawi. Kwa hiyo wanarithishwa, kuna uwezekano wa kurithi zile characteristics au zile tabia. Angalia kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sasa sura ya kwanza ule mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ile ya, tunasoma sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Hapa maandiko yanasema, nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Unaona, imani ilikaa kwanza kwa bibi yake, baadaye ikakaa kwa mama yake, alafu tena ikaja ikaingia ndani ya mtoto. Kwa hiyo imani ziko nyingi. Kuna imani za kishirikina, kuna imani zilizokuabudu miungu mizimu, na kuna imani ya kumwamini Yesu Kristo. Unaona? Sasa unaposikia imani ziko nyingi. Ndio maana mimi nasema mimi naamini Mungu. Mungu yupi? Mungu bila Yesu ni shetani. Kwa sababu lazima Mungu atambulishwe kama ni Mungu yupi, kwa sababu shetani mwenyewe anajiita Mungu wa dunia hii. Kule mbinguni alifanya vita na Mungu ili kwamba yeye achukue utawala mbinguni, akapigana kule na majeshi ya mbinguni, lakini ile mission yake ilishindwa, akatupwa chini, akaja kuwa shetani, wakaja kuwa mapepo na majini. Hawa ndio wakaja kutawala dunia wakijiita Mungu. Ndio maana hata wale Wahindi ambao wanaabudu ng'ombe, wanaabudu tembo, wanaamini yule ni Mungu wao. Katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, wakatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Baada ya kuwa wametupwa duniani hapa, ndio wakaja kwa majini, mapepo, vibwengo. Ndio mimi nashangaa ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kuna majini wazuri na majini wabaya. Huo ni uovu. Wale ni pepo wachafu, wale washagalaaniwa. Ni kwa nini baadhi ya mashehe wanasema kwamba kuna majini wazuri na kuna majini wabaya? Iko hivi, waeleze. Jini anayetajwa na mashehe kwamba jini ni mzuri ni kwamba huwa kuna majini fulani ambao wanaweza kuyafuga na wakayatuma yaendewe pesa sehemu fulani. Wale majini wanaoweza kuendea fedha wakaleta fedha fulani hapa wakaleta, hao ndio majini wanaowaita ni majini wazuri. Au wanasoma dua wanatuma. Mimi haya mambo mimi naelewa kwa sababu mimi nilishakapitia huko. Mimi niwape historia fupi. Kipindi fulani kwa Tabora mjini nimekapenda kabinti fulani, nikakatongoza kakanikataa. Baada ya kuwa kale kabinti kamenikataa, nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Sheikh Salum Mabisa, alikuwa anakaa mtaa wa Mateteni, ukiwa unatoka hapa Tabora mjini ukipita mtaa ule wa Kaa Tans Bakery, ambapo ukishuka chini kweli mtaa wa Usagara. Ule mtaa wa Usagara kuna mtaa unaitwa mtaa wa Mateteni. Hapo Mateteni hapo ndipo alipokuwa shehe rafiki yangu.
Baada ya kumweleza bwana kuna kabinti mimi kamenisumbua hivi na hivi, akasema bwana ishi ndogo tu hii, akaniagiza vitu nikachukua pale maubani mazafarani nini, akapiga Qur'ani zake pale, akapiga dua zake hapo, na akaniambia kanuize maneno hivi na hivi, ukisikia adhana ile swala imelia saa 7, chukua dawa, niuiza tamka binti fulani bini fulani nataka wewe hivi na hivi na hivi, unachukua zile dawa unachoma kwenye mafuta hapo unachoma kwenye moto. Alipata karatasi 7, zile karatasi 7 zile nilichoma karatasi 3 tu. Yule binti kumsemesha akakubali, akaitika, akawa rafiki yangu, lakini asikufanya naye uasherati kwa kweli. Niwe tu muwazi. Tulisha tu urafiki tu huo urafiki tu wa kawaida tu wa ujinga ujinga tu hivi. Ndio nikaanza kuuliza kwani kuna uhusiano gani kati ya Qur'an na vitu hivi? Kumbe ndio maana kama mtu anaposomewa Albadili huwa anaeleza kwamba mtu aliyekuibia kitu kama aliiba simu, watakaposoma ile Albadili, kama yuko sehemu fulani akisikia tu ile adhana ile tayari anaingiwa na zile roho zinamforce kurudisha vile vitu alivyoviiba kule. Wewe ukivichukua unakuwa mwehu wewe. Inapaswa usivichukue vile vitu wewe. Sasa nini wanafanya? Ndio yale majini wanayatuma, wanasoma Qur'ani, yale majini wanayatuma. Si kwamba ni Mungu anayefanya kazi ya kuwausha mtu, hapana. Yule sio Mungu, yale ni majini. Ndio haya mapepo yaliyotupwa kutoka mbinguni kuja duniani, wanaweza kuyafuga sasa na kuanza kuyatuma yaende yafanye chochote. Kumbukeni kwamba Mungu anasema hapendi kuona mtu yote anapotea, bali wote wafikirie toba. Sasa ni Mungu gani anayependa kuona watu wanakuwa vichaa? Ni Mungu gani anayependa kuona watu wanakuwa wewe alafu wanawahukumu? Yaani mtu anafanya kuwa mwewe. Je, wewe matendo yako ndio mazuri kuliko yule? Yaani mtu kaiba simu, umemsomea Qur'ani dua ile, amekuwa mwewe. Haya, wewe mwenyewe unakuta ni mzinzi. Hao wenyewe wanaosoma hizo dua wana watu wawili. Kuwa watu wawili ni uzinzi mbele za Mungu. Maana Mungu anatambua mke mmoja tu. Anajua mke mmoja, mume mmoja. Hiyo kwamba wewe mtume wetu sijui alioa watu wawili, hayo ni maneno tu. Mungu wakati anamweka Adamu na Hawa, kwani Mungu alikuwa hana akili? Baada ya kumchunguza Adamu, akaona Adamu huyu anastahili kuwa na mke msaidizi mmoja ambaye atakayemfaa kwenye mambo yote, atamfariji, atasaidizana naye. Sasa Mungu akaweka Hawa mmoja na Adamu mmoja. Wewe unayekuja na maneno yako kwamba wewe si nani wetu, sijui mtume wetu au si nani alioa wanawake, mtume sio Mungu. Na mwingine wewe Suleimani yule kwanza alikuwa Mwarabu. Suleimani alikuwa ni Mwisraeli, ni Myahudi from Israel. Kama ni Myahudi, Suleimani mwenyewe alifanya machafu mbele za Mungu, na Mungu akamlaani Suleimani kwa kuwa wanawake wengi kinyume na Mungu. Tena alizidi wanawake 1000, wanawake 700, masuria 300, wanawake mahawala 300, wanawake 700. Utasoma kwa wakati wako, sina muda wa kusoma maandiko yote haya. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 11, soma hiyo sura utaona jinsi ambavyo Suleimani Mungu alimlaani kwa kuwa wanawake wengi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kufuata hiyo laana. Sasa basi, nilikuwa naangalia habari majini kwamba wanasema majini wazuri na majini wabaya. Hao majini wazuri wanasema ni wazuri kwa sababu wakiwatuma waende wafanye mambo wanafanya, kufanya watu wawe vichaa, kuiba fedha, kuleta fedha, wanafanya hiyo issue hiyo. Kuna shekhe mmoja aliyokoka alikuwa anaitwa Sheikh Rashid Tashihijra ambaye alikuwa anakaa Tabora mjini hapo. Huyu anajua vizuri sana mambo haya. Sasa majini wanaosema ni majini wabaya wakoje? Jini mbaya ni jini makata. Jini makata yeye huwa hanaga urafiki na mtu. Kama kuna eneo lenye uovu lenye kosa lolote, yeye akikupitia hapo unakufa hapo hapo. Maana yule kazi yake ni kuua. Hata waganga wa kienyeji unaweza kumshangaa mganga amefia kwenye kilinge. Kwa nini? Jini makata huyo. Kwa hiyo wale wanaoita ni wabaya kwa sababu wale kazi yao ni kuua. Kwa hiyo unaposikia kuna jini mzuri na kuna jini mbaya, si kama wanawema wale, amna, ni kwa kuwa wanawatumia wengine kwenye mambo yao, wanawafanikisha. Wale wengine wanauaua watu, ndio maana wanasema ni wabaya. Kiukweli yale majini yote ni machafu, hakuna cha jini mzuri, yote ni mabaya, yalishalaaniwa na Mungu. Na yote anayetumia majini hawezi kuingia mbinguni. Sasa haya mambo ni mengi. Sasa tunarudi kwenye mstari. Nilikuwa sasa naelezea habari ya mtu kuweza kurithi vitu. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa nge ni nge. Huwezi kuona nge amezaa mjusi au mjusi kamzaa kuku. Amna, haiwezekani. Kila kitu kinazaa kwa jinsi yake. Kwa hiyo mzazi, angalia watoto wako walipoanza kuvuta bange, wewe ulikuwaje wewe?
Maana Mungu huwa anaachilia laana kutoka kwa wazazi zinaingia mpaka kwa wajukuu, mpaka kwenye vizazi, yaani kizazi cha nne, laana inakutandika tu. Mzazi alikuwa anaabudu miungu, mtoto huko atakuja kushughulishwa huko. Ndio maana bila wokovu unakuwa umeshaishiwa kila kitu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari ule wa 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Unaona? Yaani Mungu yeye, mzazi akifanya kosa anaanza kulani mzazi, analani mtoto, analani mjukuu mpaka kitukuu. Ndiyo laana ya Mungu ilivyo. Halafu Mungu akilaani analaani mpaka vitu vyako, kuanzia ng'ombe zako, mbuzi zako, mifugo yako, vyote Mungu analaani, mashamba yako, miradi yako analaani vyote. Ndivyo laana ya Mungu ilivyo. Ndio maana wazazi wengi ndio wanasababisha laana kwa watoto wao, kwa kuwa maisha yao ni mabovu. Wanajiona wanawapenda watoto wao, kumbe wanawachukia. Yule anayempenda utamuonya. Yeyote ambaye Bwana humpenda humkemea na kumrudi. Unaona? Ni lazima uweze kuelewa kama unaishije na watoto wako. Mtoto hajakaa sawa, tusi. Tusi. Niletee sahani kifulani chako, umeshamtukana. Nione kama vile ni mbwa hivi, akibadilika akiwa mbwa utamchukua? Maana vinywa vyetu vinaumba. Mungu aliumba kwa neno. We mwana wa Mungu umebeba sura ya Mungu. Unapotamka neno linakuwa. Yaani lijinga kweli, lijinga. Alafu shuleni kanaanza kuwa ka mwisho, unaanza fimbo, simtamkia mwenyewe. Unamlaumu nani? Jilaumu wewe mwenyewe na ujinga wako. Yaani ili toto langu hili, yaani ni kama zuzu, anakuwa zuzu kweli. Umemlani wewe mwenyewe kwa mdomo wako. Ndio maana kinywa wengi dhambi inayopeleka motoni ni mdomo. Kuna mwingine kwa mdomo kanawasha, yaani asipotukana haoni raha, au kusema uongo, yaani haoni raha. Yuko radhi atoke mji fulani aende mji mwingine kupeleka tu umbea. Yaani nikwambie, yaani mke wa fulani leo kanunua nguo mpya, inakuhusu nini? Yaani nikwambie, hey, yaani wameshajenga nyumba. Huo ni uchawi. Unakuwa ni mchawi. Kwa hiyo ulitaka wasijenge sasa. Ulitaka wasijenge? Ulitaka wasijenge. Huo ni uchawi. Roho ya kichawi isiyopenda maendeleo inapeleka masengenyo. Yaani kwambie, siku hizi wale watu wanajiona tangu wanunue gari, yaani hatusemi wamekwambia. Kazi ipo. Haya, sawa, tuendeleeni. Kwa hiyo wazazi wengi wamekuwa ndio sababu ya laana, kulani watoto wao. Mtoto hawezi kufanya kitu ambacho hajaona mzazi anafanya. Jaribu kuangalia tu familia yenye magomvi, familia yenye ugomvi, angalia mpaka watoto wagomvi wagomvi tu, mashuleni vitundu. Kwa nini? Kila siku wanaona baba na mama wanajichapa ngumi, nyumbani ni mieleka tu, baba mweleka, mama mweleka, watoto wanakuwaje sasa? Lazima tuseme tu ukweli. Mtoto anafanya kile anachokiona kwa wazazi wake. Ndio maana hata watoto vifaranga vya kuku vinakula kile chakula ambacho vimeona mama yao wamekula. Mama kaenda kadonoa kinyesi cha kuku, na wenyewe wanaenda wanadonoa kinyesi hivyo hivyo. Kwa nini? Wanafuata zile maji, yanafuata mkondo. Alivyo baba ndivyo hivyo na mwana. Umepanda mchicha, unataka uvune nyanya. No.
Sasa na kitu kingine, kuna mambo ambayo lazima tuweze kuelewa kwamba wazazi ni viongozi. Mzazi kama mzazi, yeye huwa ni kiongozi. Utaona kwamba kuna maeneo sawa, maandiko yalisema usimite mtu kiongozi, usimite mtu baba. Nitawaeleza hayo maandiko ya maana gani. Kiongozi au kiongozi ni mtu yeyote anayesimama na kuhakikisha jambo fulani linaenda sawasawa vile linavyokuwa linatarajiwa kufanyika. Ndio maana ya kiongozi. Au ni sawasawa na neno kuendesha. Kuendesha ni nini? Kuendesha ni hali ya kuongoza kitu chochote ili kiende vile unavyotaka wewe. Ndio maana ya kuendesha au ndio maana ya kuongoza. Sasa kuna wakati mtoto mdogo anakuwa bado hana uwezo wa kutambua vitu vingi. Wewe unayemlea ndiye unayepaswa kumuongoza ili aende vile ambavyo inavyostahili. Hiyo ni mambo ya kiroho au hiyo ni mambo ya kimwili? Kiukweli hata mambo ya kiroho vile vile watu kama watu wanahitajiwa wakuongoze, kukuelekeza mwanga. Roho Mtakatifu atakuja kufanya kazi yake baada ya kuwa umeshafunguliwa macho. Huwezi tu kuzaliwa leo leo hata kama ni kiroho na kukomaa kwa mtu mzima leo leo kwamba baada ya kumpokea Yesu tu hapo hapo hutaki mtu yeyote kuongoza kukufundisha chochote. Hapana, hatuendi hivyo. Lazima kwanza utapata mtu atakaye kusimamia, akisha kusimamia akuelekeze kwamba mapenzi ya Mungu ni haya hapa, yafate. Baada ya hivyo ndipo Roho Mtakatifu sasa atachukua nafasi kuzidi kuwa kiongozi wako, kuzidi kuwa mwalimu wako. Ambacho Mungu hataki ni kwamba mchukue mtu moja kwa moja, yani umeshampatika kama vile yeye ndio kila kitu kwako, ndio everything for you. Mungu anawatambua viongozi kwa nafasi zao. Tena akasema waheshimuni wanaowaongoza. Pia katika Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 na ule mstari. Waebrania sasa sura ya 13 na ule mstari wa 7. Waebrania sasa sura ya 13 na ule mstari wa 7, hapa neno la Mungu linasema, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Kwa hiyo wapo ambao wanaokuwa wametuongoza, lakini tunaiga imani yao kwa kuchunguza sana. Hata wazazi lazima wachunguze sana. Mzazi anakwambia mimi ndo mama yako niliyekuzaa, kwa hiyo nakwambia lazima nikifa nikuachie mikoba, lazima urithi hii mikoba niliyopewa na bibi. Tena anakwambia mzazi, mimi ndo mama yako kabisa. Maandiko yamesema tena kwenye amri ile, si amri ya ngapi? Waheshimu baba yako na mama yako. Usiponiheshimu ukachukua mikoba, laana iko juu yako. Ndugu yangu, maandiko anasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Yaani mzazi akuletea uchawi eti usipomtii kuna laana. Hakuna laana hapo. Mzazi anavuta masigara halafu anakuambia wewe mwanangu kaniletee sigara pale si Sport Club, maana mimi mpaka sigara nishaga ziuza kipindi bado sijaokoka. Eti kaniletee Sport Club au SM Club, mimi ndio mzazi wako. Mimi ndio mzazi wako. Lazima ukatae. Mwambie baba yangu, kweli wewe umenizaa na kuheshimu kabisa, wewe ni baba yangu kabisa, lakini kuendea sigara mimi siwezi kuendea kwa sababu Mungu wangu mimi ananikataza. Siwezi kukuletea pombe kwa kuwa mbele za Mungu wangu ni makosa. Baba, mimi nakuheshimu, bora uagize mtu mwingine, lakini mimi kiukweli unisamehe. So sasa ndio useme wewe baba ni pepo kabisa, wewe baba, yani nikuletee pombe, shida shetani. Ukiongea hivyo huna hekima. Yule bado ni mzazi wako, tumia tu hekima. Angalia Mithali sura ya 26 mstari wa 2. Mithali sura ya 26 mstari wa 2. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama bayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu
Haimpigi mtu. Yaani mtu anakulaani laana bila sababu, hiyo laana haingii. Hata kama akivua nguo, mzazi akavua nguo, mimi nakulaani leo, hulaaniki. Kwa sababu yeye anakuongoza umfuate shetani, ila wewe unakataa kumfuata shetani, unamfuata Mungu. Ndio maana Yesu akasema, baba yangu na mama yangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu. Kwa hiyo yule anayetii neno la Mungu, huyo ndio mzazi wako. Lakini wewe kwambia kaniletee mgongo, kaniletee sijui wanasemaga mapombe gani hayo, sijui mama, kwanza hata mingine siyajui majina huko ya walevi, ndio wanajua wao wenyewe, si makonyagi huko. Naona endea huku umeokoka, huo ni uchafu. Wala mbinguni watu kama huyo hawezi kuingia. Ile mbingu ni ya watakatifu, wachafu kama huyo hawawezi kukanyaga huko. Kule wanaingia watakatifu wanaokubali hata kuuliwa kwa sababu ya haki. Kwa maana nipo tayari hata mniue, sifanyi uchafu mimi, sinywi pombe mimi, sizini na wake za watu. Lakini watu siku hizi wanapiga ngindura na wake za watu na wazini ovyo, halafu najifanya unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya mapepo. Maana hata mapepo yana mbingu, lakini sio ya Mungu wetu aliye mbinguni. Kwa hiyo na kitu kingine, kwa habari ya neno baba. Baba, maana ya baba ni mwanzilishi. Mungu huwa hataki tumfanye mwanadamu kuwa kama vile yeye ndio mwanzilishi wa kitu. Hata kama amekuzaa, anakufundisha hivi na kuongoza, yule baba yako iwe wa kiroho au wa kimwili, haitakiwi umweke nafasi ya Mungu kwamba huyu ndio kama Mungu. Kuna wengi wanakosea, yaani wachungaji wao wameshaweka nafasi kuwa kama vile ni Mungu. Mungu hataki. Ila baba kama baba, niweze kufafanua. Baba ni mwanzilishi. Mungu kuitwa Mungu, yeye ndiye mwanzilishi wa mbingu na nchi, ndio maana anaitwa Mungu. Kwenye Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huyo ndiye baba mwanzilishi. Shetani vile vile ndiye mwanzilishi wa uongo duniani kote. Aliyeanzisha uongo alikuwa ni Shetani. Ndio maana Mungu hataki kumwita mtu baba kama yeye ndio mwanzilishi wa jambo fulani, liwe la kiroho au la kimwili. Katika Yohana sura ya 8 mstari ule wa 44. Yohana sura ya 8 na ule mstari sasa wa 44. Hapa maandiko yanasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Shetani ndio baba wa uongo. Maana ya baba ni mwanzilishi. Kwa hiyo Mungu hataki kumwita mtu baba kama yeye ndio mwanzilishi wa imani fulani, kama ndio mwanzilishi wa jambo fulani, kwa sababu mwanzilishi wa mema ni Mungu, alafu mwanzilishi wa maovu, uongo, ni Shetani. Lakini kwa kuwazaa watu kiroho tunatajwa ni baba wa kiroho. Hapo tunatajwa kabisa, kwa sababu unaona, kwanza katika Biblia wanaume pia wanatajwa kuzaa. Ibrahimu alimzaa yani? Ibrahimu alimzaa Yakobo. Katika utaona wanaozaa kwenye Biblia hawataji wanawake, wanaume ndio wanatajwa kama wao ndio wamezaa, kwa kuwa uzao kwenye viuno vya wanaume ndio wanatoka watoto. Kwenye viuno vyao wanaume ndio wanatoka watoto. Ndio maana Mungu anamwita mwanaume ndio anayezaa. Kwenye Biblia hakuna sehemu ambapo utaona kama Mungu alisema mwanamke kwamba sio utazaa huyu. Biblia imetaja wanaume ndio wanaozaa. Unaweza kushangaa hili jambo hili. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo sura ya 7 mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ile ya 7 mstari sasa wa 8. Maandiko yanasema, akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Je, Yakobo alibeba mimba? Hakubeba mimba. Ibrahimu Alibeba mimba? Hakubeba mimba, kwa sababu uzao unakaa ndani ya mwanaume. Ndio maana sasa hata ulimwengu wa roho unapomhubiri mtu injili ukamshuhudia, hapo mmemzaa kiroho. Maana yake wewe unakuwa ni kama mwangalizi wake katika roho, kumlealea ili atoe kwenye uchanga. Akishakuwa mtu mzima kiroho, Roho Mtakatifu sasa ndio uchukua nafasi ya kuwa kiongozi rasmi kwake, kwa kila kitu kwa yule mtu. Lakini pale mwanzo lazima kwanza aongozwe. Ndio maana kwenye Filemon sura ya kwanza na ule mstari wa 10 tunaambiwa hivi, Filemon sura ya kwanza mstari wa 10, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo. Huyu ni Paulo, alimzaa Onesimo kwenye gereza, yani alimshuhudia Injili akiwa kwenye mateso akaokoka. Anataja ni mwanae kiroho, alimzaa. Ndio maana sasa mtu anapokuwa ameokolewa huwa anatajwa ni mtoto mchanga kiroho. Ndio maana hakunaga mtoto asiye na baba. Katika waraka wa kwanza Petro, waraka sasa wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 2, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukua wokovu. Na kwenye stage hizi za uchanga ndio wengi wadanganywa. Unakuta umeokoka kwenye yale makanisa yale ambayo wale wachungaji wenyewe hawakemei dhambi. Kwanza wale ndio wenye dhambi namba moja. Mchungaji mwenyewe anazini, washirika wanazini na wake za watu, vinakunywa pombe, wanakatika viuno. Yaani ukisikia kanisa kama vile disco, yani disco inapigwa, watu wananengua viuno huko. Hilo ni disco, ni kama bar. Kwa kuwa wameshaokokea huko, kwanza wale hata hawajaokoka hata. Maana waliookoka hawapo hivyo. Vile walivyofundishwa na wao wazazi wao, ndio ile sumu inakuwa ndani yao. Na wao wakishakuwa sasa wanakuwa vile vile. Baba alikuwa anawaambia uwe baba yao, kunywa kidogo usilewe, na wao wanasema kunywa kidogo usilewe. Ndio maana makanisa mengi yameshaoza, yameoza kabisa, yanatoa funza kwa wale viongozi wao wameshakufa kiroho. Kwa nini? Wameshikamana nao kama vile chapati na yani kama vile chapati na flampeni, yani wameshikamana kama vile gundi na kama vile sumaku. Hawamwachi Roho Mtakatifu aongoze na kuwafundisha. Hao wengi mnasema ni wazazi wenu wa kiroho, ndio wanaowaua kiroho hao, kwa sababu wanavyoongoza sio kama maandiko yalivyo, wajichubua chubua tu ngozi, yani kuangalia kama vile makahaba tu, yani imevaa masuruali mwanamke hapo naikuta wanaimba kwaya. Kwaya gani mnaimba mmevaa masuruali? Nyie ni waenda kuzimu, waenda motoni kabisa. Ngojeni siku ya kufa mtajua. Yaani siku hiyo mtajua, msijue kwamba ikoje. Yaani kanisa linakuwa kama vile baa. Huyo baba yetu wa kiroho alituruhusu kufanya hivi. Huyo baba yako wa kiroho ana mbingu, huyo mchungaji ana mbingu. Yaani fanyeni tu mzaha, subirini. Acheni mizaha. Hao wazazi wenu wa kiroho hao ndio wanaoharibu wao. Na wengi kutokana na maeneo wanaojifunza wazazi wao sio vielelezo, ndio maana wameharibikiwa, wamekuwa na tabia mbovu, halafu wajificha kwenye kivuli. Mbona baba yako kafanya hivi? Siku ya kufa utakuwa na baba yako wewe? Siku ya kufa utakuwa na mama yako? Sasa hebu kwanza inamisha kichwa chako chini, wewe ambaye umesikia maneno haya. Hebu anza kujiuliza kwanza, wewe kama mtoto, maisha yako yamekuwa mabovu au sio mabovu? Umewafuata wazazi wako hao, kisa ulikuwa unasikia wakati wewe unazaliwa wanatukana matusi, na wewe unaishi hivyo kama wao. Jiangalie, ili somo sio la kwako. Ili somo ulipolisikia halijakugusa sehemu hata moja. Ujue Mungu anaongea na wewe, amekuona ulivyo mchafu. Na hata kifa sasa hivi huwezi kwenda mbinguni wewe, nakwambia kabisa, kwa kuwa maisha yako wewe umeishi kama mpagani, uchafu uko pale pale, pombe unakunywa, sigara unavuta, huko mabinti nao tunafanya washarati huko, Watu wakiwa wakuona unafanya vituko kama malaya tu, kama kahaba tu. Halafu mama yangu alikuwa anavaa suruali na mimi navaa, wewe ni mwenda motoni. Hakuna mbingu ya kuvaa suruali wanawake. Mbona wanaume hawavai sketi? Mwanaume akivaa sketi unajua huyu shoga, wewe ni shoga kabisa, shoga. Wewe unavaaje suruali wewe? Halafu mimi mama yangu alikuwa anavaa. Sasa kanivika tangu utoto. Hakuna mbingu ya wanawake wanaovaa suruali. Hakuna mbingu ya wanaopaka mikorogo. Hakuna mbingu ya wanaume wazinzi. Hakuna mbingu ya watu wasiopiga watoto wao. Ndugu yangu, kumpiga mtoto fimbo ni agizo la Mungu. Kama umpigi viboko mwanao utahukumiwa. Amekuwa mjinga kwa sababu yako wewe humpigi fimbo. Eti nampenda, nampenda, kumbe namuua wewe mwenyewe. Ninaanza kufanya vitendo vya ovyo kwa kuwa ushagalizoeza wewe mwenyewe. Iko laana juu yako. Angalia tabia za watoto wako, waangalie sasa. Mungu anatuma neno hili kwa moto ndani yako sasa. Angalia wanao. Wewe unanisikia hapa, watoto wako wakoje? Umewaleaje? Yaani umejisahau kwamba hawa watoto sio wa kwako, ni wa Mungu. Mungu alikupa wewe uwaweke tu hapa ili uwaongoze ili wasinaswe kwenye uovu. Lakini wewe mzazi umekuwa ndio chanzo cha kuwafanya watoto waishi kama makahaba tu. Kisa wao walikuwa wanavaa kama kahaba na wao umewaambukiza tabia mbovu. Unaenda motoni mwanamke, unaenda motoni mwanaume. Mungu amekuvumilia mara nyingi sana lakini amechoka. Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha. Usipofungua mlango na kutubu na kumwambia Yesu nisamehe leo kwa kuwa nimejigundua mimi ndio nimeishi hivyo. Wewe mwambie Mungu nisamehe, acha unafiki. Usiwe mnafiki. Mbona Mungu anakujua matoto yako mengine yanataka shindikana, mengine yanavuta bange huko matoto yako. Mungu anayajua, aliyeponza ni wewe mwenyewe mzazi. Acha unafiki. Eti nisionekane natubu hapa, hivi nitaonekanaje? Nionekane ninatubu? Mungu anasema ukimwonea haya yeye na maneno yake, naye atakuonea haya siku ile. Atakuwa na haya wewe. Ujifanya mtakatifu, huna lolote. Wewe ni mchafu tu. Kama uzinzi unafanya, ulevi unakunywa pombe, sigara unavuta, mabinti zao tunazini nao, matusi unatukana, unajijua kabisa hapo ulipo, hatukifu unaenda motoni wewe bila kutubu dhambi na kuziacha na kumpokea Yesu, huwezi kwenda mbinguni. Kuna wengi wanasema natamani kwenda mbinguni. Mbingu sio baba yako, wala mbingu sio mama yako. Mbingu ni ya Mungu aliye hai, aliye mbinguni. Mungu kumruhusu mtu kwenda mbinguni ni aliyetubu dhambi na kuziacha. Katika ile Isaya anasema, Isaya sura ya 57 mstari wa 15, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Sio aliye na dini, sio aliye na dini. Wengi mna dini lakini mnaenda motoni. Wengi wanasema mimi ni Mkristo, Mkristo jina. Wako wengi wa Kristo wako motoni, wako wengi Waislamu wako motoni. Oh, mimi ni Muislamu, si mimi ni Mkristo. Mungu angalie sio cha dini, yeye anaangalia, je, una wokovu? Huyo Yesu unayemtaja uko naye kweli? Je, Yesu alikunywa pombe? Je, Yesu alizini na wake za watu? Je, Yesu alichubua ngozi? Je, Yesu alivaa wigi? Je, Yesu alifanya ushoga? Je, Yesu alivaa vimini? Je, Yesu alidhulumu watu? Je, Yesu alikuwa mgomvi? Jipime kwa neno hili sasa. Angalia wanao walivyo sasa. Wameshaharibikiwa wengine. Wengi ni makahaba wanajiuza huko. Mzazi uliwaponza. Mwambie Yesu nisamehe leo. Na mwingine ulikuwa umeshaanza kuandaa kwamba mwanao ukimzaa sio akiwa wa kike umtoboe masikio, umvike mahereni. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie nisamehe, wewe ni uchafu mbele za Mungu. Mungu hataki hayo mapambo takataka za giza hizo. Mungu hataki uchafu wa Jezebel. Jiangalie sasa, huu muda unaposikia maneno haya, ni Mungu anayesema na wewe. Yamkini wewe unakufa leo, huna siku mbili tatu, una wiki, una mwezi, una mwaka. Unaweza leo ukafa kabisa ukaenda motoni leo. Je, waliokufa walikuwa wabaya kuliko wewe? Mbona wewe ndio mwovu kabisa kuliko wao? Mungu hataki ujihesabie haki. Na toba inayopokelewa ni kupitia Yesu. Hapana wokovu kwa mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Yeyote asiyempokea Yesu, Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Utasema huku Yesu, wanaomfuata Yesu ni makafiri, sijui nini, sawa. Utasema hivyo ndiyo, lakini baada ya kufa Utakosa pa kwenda, lazima utaenda motoni. Sasa angalia maisha yako wewe, sio mlevi wewe. Mungu anasema na wewe, sio muongo wewe. Wewe sio msengenyaji wewe, sio mbea wewe. Je, wambea wanaingia mbinguni? Wale watoto wao ovyo ovyo tu. Watoto hawaeleweki, yani watoto wako ovyo ovyo. Hawana maadili, hawakemei kuhusu uovu. Mzazi umeridhika tu, wewe mwenyewe ni mwana motoni pamoja na mwanao. Sasa bila toba na kuombea Yesu nisamehe, huwezi kuingia mbinguni wewe. Hii nakwambia ukweli na uhakika wewe kinachokiongea. Wengi mnapenda barikiwa, pokea nyumba eme, pokea magari eme. Mimi nakwambia pokea leo kuacha uchafu, kuacha dhambi. Mwenye dhambi haendi mbinguni, mzinzi haendi mbinguni. O, dini yetu sisi inaturuhusu kabisa kuoa wanawake wawili, yeye ni wazinzi. Nani aliyekuambia kama wanawake wawili uoe wewe? Mke ni mmoja. Adamu alioa mke Hawa mmoja. Kwa sisi tunaambiwa hivi, umeambiwa nani? Angalia neno. Huyo mtu siku ya kufa kwako hautamuona. Kwanza wako wanachemka, wale ambao mfanye hivyo wako motoni wanachemka siku nyingi. Angalia neno la Mungu linasemaje wewe. Mwingine wewe, mimi mke wangu amenionyesha tabia, oh siku hizi ngoja nimwache nioe mwingine, wewe ni mzinzi. Mke wako wewe wa kwanza ndio mke wako halisi. Wewe mwingine wa pili ni mzinzi, mnafanya tu uzinzi nyie. Rudia wa kwanza yule. Neno la Mungu limekuja kama moto ndani yako, linachoma kwa upanga. Sasa tena ungekuwa mwenye akili ungeanza kutubu na kuambia Yesu nisamehe, lakini yote inaonyesha wewe una kiburi. Ndio maana ndani yako huna kujuta, unajiona uko sawa. Unaweza ukapata ajali leo ukafa wewe. Si kwamba hapa mimi sikupaki mafuta kwa mgongo wa chupa, na kwambia iliyo kweli ili uchague moja, kama mbinguni uende, kama motoni uende vizuri. Hii ni saa ya mwisho, hakuna kubembelezana hapa. Na kueleza kweli, chagua chagua, acha acha. Lakini siku hiyo damu yako wewe Mungu hatakuja kuidai kwangu. Nimenawa mikono kwako mwanamke leo, nimenawa mikono kwako mwanaume leo. Sasa kuna wengine hamjui labda mfanyeje. Unaweza kuwa unasema unatubu, hujui jinsi ya kutubu wewe. Sasa na kuongoza sala ya toba, ili kama hujampokea Yesu mpokee leo Yesu, ili akuokoe. Wokovu ni kusamehewa dhambi. Tena wengi wanasema mimi siwezi kuokoka, ili mimi niokoke. Ndio, huwezi kuokoka kwa sababu wewe ni mchafu, ni mwovu, unatamani kwenda motoni. Maana asiyetaka kuokoka maana yake ni kwamba hataki kuacha maovu. Maana wokovu ni kusamehewa dhambi, wokovu ni kuacha dhambi, ndio wokovu, na kupitia Yesu. Maana yake kusema hutaki kuokoka, sawa, upo sahihi, umechagua moto, utaenda vizuri tu, utaupata wala haina shida. Lakini wewe unayesema uko tayari kuokolewa, utubu dhambi zako zote, na unapotubu dhambi Mungu anakusamehe tangu unazaliwa, dhambi ulizofanya anakusamehe, hakumbuki hata moja. Sasa ufuatishe maneno haya, Bwana sikia maneno haya bila aibu. Unamwona aibu nani? Siku ikiwa motoni utakuwa peke yako. Motoni kule hakuna nguo, wala kuna chemka wako uchi. Baba mko yuko hapo, mama mko yuko hapo, wote mnakuwa uchi. Motoni hakuna nguo, wala kule hakuna kuona aibu. Kule ni mtu anachemka kivyake kule. Kila mtu anachemka analia kivyake kule. Wengi wanasema oh, kilio cha wengi ni sherehe, wanawadanganya. Wengi wanasema oh, ule moto tutauzunguka, tutaukojolea, utazimika. Wanakudanganya hao. Kule ni hali mbaya, watu wanachemka, wanatafunwa na ule moto. Kama unaona aibu kutubu hapa leo, eti atanaonaje huyu? Ujue wewe Mungu atakuonea haya siku ile hata kupokea. Fatisha maneno haya. Hii ndio sala ya toba. Nenda kukuongoza wewe usikie maneno haya. Hili somo ni la kwako wewe mwenyewe. Usimwangalie mwenzio, jiangalie wewe mwenyewe peke yako. Siku kifa utaenda wewe mwenzio unayemwonea haya, utakuwa peke yako. Sasa fatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Kweli Bwana ni la kwangu hili neno. Bwana Yesu, nimejipima kwenye hili neno. Mimi nimepungua. Mimi ni mwenye dhambi. Nakuja mbele zako Bwana Yesu. Natubu dhambi zangu zote.
Nilizokutenda tangu kuzaliwa kwangu hata sasa. Bwana Yesu, ulifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na mkataa shetani na kazi zake zote na laana zake zote. Bwana Yesu nisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umenizaa mara ya pili. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa katika jina la Yesu. Sema amen. Utakaa kimya, nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, waangalie wanawake na wanaume hawa ambao Baba umetuma hili neno kwao kupitia kinywa cha mtoto wako. Baba, sijaongeza sijapunguza. Angalia wametubu wengine, wamejigundua kwamba wamefanya dhambi, wamesema yeyote je kwako hawatamtupa nje kamwe. Waangalie waliokuja kwa toba, wasamehe Bwana, ondoa maovu yao. Hata kama wakifa leo waweze kuingia mbinguni, hata kama wakifa kesho au mwezi unaokuja au mwaka unaokuja wapate kuingia mbinguni. Zaidi sana pale pande kilia waisikie, wapate kunyakuliwa. Angalia wengine Bwana wamefanya maovu haya, Baba nakusihi wasamehe watu hawa, watakase kwa damu yako Yesu. Sasa wewe naye leo unasema umeokoka, halafu kawa unajichanganya, bado maisha yako hayana utofauti na wapagani kabisa. Na wanyosha mikono yako juu. Wewe unajisema ulikuwa umeokoka, lakini watoto wako wao unawalea ovyo. Fatisha maneno haya na wewe mwenyewe. Sema Bwana Yesu, ni kweli kabisa ili neno ni la kwangu, sikuwalea watoto wangu vile unavyotaka wewe, kwa kuwa neno linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu, watoto wangu mimi sijawalea kwa njia ipasayo, ndio maana wengine wameharibikiwa. Bwana, ile dhambi yao na itubu leo kama mzazi wao. Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu nisamehe. Sasa baada ya kufuatisha maneno haya, nitanyamaza kimya, nitaomba juu yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwako kuna wingi wa rehema na huruma. Ni kweli kabisa walifanya maovu haya. Baba, ondoe dhambi katikati yao. Angalia kama walifunga milango, shetani akawapiga kwa magonjwa au kwa laana. Na ondoa laana hiyo, na ondoa mateso haya, na ondoa magonjwa haya ndani ya watu wako. Na acha moto, na acha mabomu ya damu Yesu kutembea ndani ya watu wako. Kama kuna laana za kishetani zilizowavaa kulingana na uchafu waliofanya, na achia moto. Ribose kerabasa, ribose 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 vinga rabasa tarabasa oh rabo ribose kefa rabosete oh rabasete. Na ondoa roho za magonjwa, na ondoa roho za laana, roho za nuksi na mikosi, na achia moto ndani ya watu hao. Watakase kila mmoja wetu Bwana. Takasa vijana, mabinti, wanaume kwa wanawake, watakase kwa damu yako Yesu. Ninaachia moto wako ndani yao upate kupita kuharibu kila mishale ya giza iliyofunga katika uchafu, iliyofunga katika uovu, iliyofunga katika uovu. Baba, watakase watu hawa. Naachia moto wa kimungu, naachia moto wa kimungu ndani yao, naachia moto wa kimungu. Kama kuna mwenye ugonjwa, kama kuna aliyepata laana ya shetani, naondoa laana hiyo, na piga pigo hilo ribose ribose vivivi rabasa rabose oh rabasi oh rabasi vivivi riseferebebe rabos fese rabose ribos ribos vivivi ribos. Baba, naachia moto, natakasa watu wako hawa, na wajaza nguvu mpya ya kushinda uchafu, ya kushinda dhambi. Maana wengine hawataweza kwa nguvu zao kushinda uongo, kushinda ulevi, kushinda usengenyaji, kushinda usagaji, kushinda ufiraji, kushinda ulawiti. Hawataweza kwa nguvu zao. Bwana, wasaidie watu hawa, wasaidie watu hawa, wasaidie watu hawa. Baba, nakushukuru, damu yako watakase. Somo hili likawe baraka kwao, likawe ni mbegu, ukawakumbusha siku zote madhara ya kutokuwa kielelezo kwa watoto wao. Baba, ukawe kuwa kielelezo bora, ukawe kuwa kielelezo kwa watoto wao, kwa wanaowaongoza. Asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.